Karibu sana mtazamaji na msikilizaji, hii ni Sibuka Radio FM Dar es Salaam Tanzania, lakini vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza, na kuomba usiache kusubscribe utakapopata clip hii ili uendelee kuenjoy taarifa ambazo zinarushwa hapa kupitia Kipepeo Digital. Habari ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe leo ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kwamba itakapofika tarehe 8 mwezi wa 12 2023 atakuwa anatimiza miaka 20 ya huduma yake. Mengi yamezungumzwa, lakini machache kati ya mengi yamesema lengo la kufanya tamasha hilo kwanza ni kushukuru watazamaji wake, kushukuru mashabiki pamoja na kuleta mrejesho ni hatua zipi ambazo ameweza kuzipitia. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Mwaka huu, mwaka 2023, mimi Ambwene Mwasongwe pamoja na huduma ambayo ninayo hii ya uimbaji, ninatimiza miaka 20 ya uimbaji ambao Mungu amenipa na nimehudumu ndani na nje ya nchi yetu kwa kipindi chote hicho. Na kwa sababu hiyo nimekuja na ibada ambayo nimeiandaa ambayo itafanyika mwezi wa 12 tarehe 8. Itakuwa ni siku ya Ijumaa jioni, itaenda mpaka saa 7 hapo usiku, ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyotenda kwa miaka 20. Sasa kwa nini namshukuru Mungu? Ni kwa sababu nimekuwa na testimony mbalimbali za watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidika na uimbaji huu ambao Mungu aliupitisha kwangu. Sasa hawa watu yawezekana wangetamani nao waje wamshukuru Mungu, wangetamani kuandaliwa platform fulani ambayo wataitumia kujumuika kumshukuru Mungu siku hiyo, na ndio maana mimi pamoja na kamati unayoiona hapa mbele tumeandaa hiyo ibada ili kuwaleta Watanzania wale ambao wametoka sehemu moja kwenda nyingine kiimani, lakini kuna watu pia ambao walipitia vitu mbalimbali vya uchungu na mkwamo wa maisha, lakini hizi nyimbo zimewainua na kuwasogeza mahali fulani ambapo wamekuwa salama. Kwa hiyo kilichopo mbele yetu ni hicho, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha na kwamba leo sasa ndio tunaitangaza rasmi ibada, na itakuwa hivyo na itafanyika, na tutakuwa na waimbaji mbalimbali kama ambavyo unaona hawa walioko hapa mbele wamewakilisha wenzao wengi. Tunategemea baadaye tutakuja kuwa na place nyingine ambazo tutatangaza sasa rasmi nini kinachoenda kufanyika. Lakini hapa tuna mwimbaji Paul Clement, nafikiri wengi mnamfahamu, lakini tuna dada yetu kutoka Kongo, dada Nicole Ngabo, na tutakuwa na waimbaji wengine wako njiani wanakuja, lakini tutakuwa na event kubwa ambayo itakuwa na waimbaji mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, na tutafanyia ukumbi wa Mlimani City. Kwa hiyo karibuni sana, na hiyo ndio taarifa yetu rasmi sasa. Karibu katika kila nyanja. Sasa hivi teknolojia imekuwa, na nashukuru umekumbushia harusi ya shetani. Kipindi hicho tunatumia hata VHS na CD, lakini sasa hivi tumeondoka kwenye huo ulimwengu. Teknolojia imetuongezea wigo mkubwa zaidi. Kwa mabadiliko yapo, na hayo mabadiliko yamefanya pia waimbaji kukua kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi ukiongea muziki wa Injili Tanzania, waimbaji wanavuka mipaka, wanaenda Marekani, wanaenda South Africa, wanaenda maeneo tofauti tofauti, na wamekuwa na impact kubwa. Hapa tuko na Paul, nafikiri juzi tu ametoka Nairobi, na unaona namna ambavyo tunazidi kukua. Na kwa hali hii tunaamini kwa hapa tulipofika na mipango mbalimbali ambayo tunayo, tutaendelea kukua zaidi. Kwa hiyo tunaiona future nzuri ya muziki wa Injili ambao unatoka chini na kukua zaidi, na tutaamini utaendelea kukua zaidi.
Kwa upande wa waimbaji aliyoambatana nao, wa kwanza huyu hapa anaitwa Nicole Ngabo kutoka nchini Kongo. Ameweza kuzungumza kwa ufupi, lakini vile vile akatoa kionjo cha wimbo wake ambao hamumjui, lakini wimbo wake unafahamika. Lakini vile vile Paul Clement na yeye aliweza kuzungumza. Hawa hapa tuwasikilize.
Yeah. Na naamini kwamba nimeendelea kujifunza mengi na nitaendelea kujifunza mengi kwenye siku hii yetu ya ibada ambayo ameiandaa. Mimi pia nitakuwepo na nawakaribisha wote jamani, mje wengi. Najua mtabarikiwa, mtaendelea kubarikiwa kama vile mlivyobarikiwa katika siku zote ambazo zimepita. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, Usilielie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Asante.
Nyimbo ambazo zina inspire, zinamfanya mtu kama mimi kama mwimbaji nitamani kumjua Mungu zaidi ili niweze kufanya kama anavyofanya kwa katika eneo langu.
Amen.
Lakini kwa tukubali kuwa yeye kwenye eneo lake ameweza kulitumia vizuri.
Amen.
Kwenye eneo lake ameweza kulitumia vizuri. Kwa hiyo inanipa mimi nguvu kumtaka Mungu zaidi ili na mimi kwenye eneo langu nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nipende tu kuwakaribisha, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Mimi nitakuwepo pia na nitakuwepo sana mwingi, nitakuwa mwingi. Lakini pia kwa nini nitakuwepo? Natamani kujifunza zaidi kwa sababu sijafika mahali ambapo nimefika pakubwa kama yalipofika. Ukienda mikoani huko ndani ndani utamkuta huko watu wanamsikiliza. Unaona? Sisi hatujafika huko ndani ndani huko kama wao walipofika. Unaona? Lakini pia nataka kuona kwenye miaka 20, nataka kujifunza nini atakifanya kwenye miaka 20 ili